Ya Kubai katika kaunti ya Meru. Kwingineko, kundi la vijana linalojiita Kabila la Vijana limepongeza vijana wenzao kwa kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Wakizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, wanachama wa kundi hilo la vijana wamemwomba Rais mteule William Ruto akumbuke vijana kwa kubuni wizara ya vijana vile aliahidi katika kampeni zake.
We want to remind our leaders, elected leaders, to be very specific. We want to remind them of the agendas they were pushing during campaigns. We want to tell them and to be very categorical that we'll be in check in every specifications that they'll be carrying and how they'll be conducting themselves in those offices. So as they even prepare to take oath of office, they should know there is a watchdog watching over them, and we are ready to take this to the higher level.
There is a youth ministry that was promised by the president-elect, the doctor, the right, I mean Dr. William Samoei Ruto, that is going to set aside a youth ministry that was going to oversee the youth affairs in this country. Kindly, Mr. President-elect William Samoei Ruto, immediately you assume office, you want to see this ministry at place and you want to see it working. And being the majority in this country, we want this number to be reduced.
Na tunaomba vijana wote nchini Kenya na hata beyond ya kwamba tudumishe amani, tuweze kuwa sisi mfano mwema kwa wale waliotutangulia kuhakikisha kwamba amani imedumu hata pale mwisho. Na wale ambao wamepinga uchaguzi, na amini ya kwamba tutaendelea pia kudumisha amani na kuangalia kwamba tumefuata taratibu zile ambazo ziko za kisheria bila vurugu, bila fujo, kutafuta haki.
Mtazamaji, nyadhifa za